Ambavyo tunafahamu, jana ulikuwa ni usiku mkubwa ambako ulikuwa ni usiku wa tuzo za BET pale nchini Los Angeles, Marekani, ambako tuzo hizo ziliweza kutolewa tarehe 27 usiku wa kuamkia tarehe 28, na akiwa anamaanisha kwamba tarehe 27 ya usiku huo kuamkia asubuhi ya tarehe 28 ulikuwa ndo usiku mkubwa wa tuzo za BET Award, ambako kulikuwa kuna wasanii wakubwa kutoka nchi mbalimbali, ambako kitanzania tuliweza kuwakilishwa na Diamond Platnumz, ambako hatukuweza kupata nafasi ya kuweza kuingiza wasanii wawili kwa sababu pengine vigezo vyetu vilikuwa havijakidhi, lakini kwake Diamond Platnumz iliweza kuwa nafasi ya kuweza kushiriki tuzo hiyo ya BET Awards, ambako pia kiafrika kwa ujumla tulikuwa tuna wasanii watatu akiwemo Burna Boy pamoja na Wizkid, ambako wote hawa wawili ni wasanii wakubwa kutoka pale nchini Nigeria, lakini Tanzania tuliweza kuwakilishwa na Diamond Platnumz. Kulikuwa kuna kampeni nyingi za kuweza kumuunga mkono Diamond Platnumz aweze kushinda tuzo hiyo ya BET Awards katika kipengele cha Best International Act, lakini pia competition kubwa za watu ambao hawakutaka Diamond Platnumz aweze kushinda tuzo hiyo ya Best International Act. Lakini pia naweza nikasema kwa asilimia 100 pengine wale ambao walikuwa na kikundi cha competition ya kuweza kuto kushinda Diamond Platnumz wameweza kufanikiwa kwa asilimia, kwa sababu Diamond Platnumz tarehe 26 ambako ndio ilikuwa tarehe ya yeye kuweza kuondoka Bongo Tanzania na kuelekea pale Los Angeles, ambako ndipo tunzo kubwa ziliweza kutolewa katika ukumbi mkubwa wa pale Los Angeles, ambako wasanii wengi wakubwa waliweza kuchukua tuzo katika vipengele mbalimbali na katika nafasi ambazo wamewekwa, lakini katika nafasi ya Best International Act ambapo kuna wasanii wakubwa sana kama vile Nakamura, lakini pia Wizkid, Burna Boy na Diamond Platnumz. Imekuwa tofauti baada ya kumuona Burna Boy kuweza kushinda na kwa mara nyingine ya tatu tuzo ya Best International Act, ambako wengi tunafahamu kwamba wengi tulikuwa tunaona kwamba pengine tungepewa nafasi ya sisi wa mashabiki kuweza kupiga kura, basi Diamond Platnumz angeweza kuibuka wina katika kipengele hicho. Lakini kama tunavyofahamu kwamba BET ni kitengo kikubwa, lakini pia kina wajumbe wake ambao wao jukumu lao ni kuhakikisha nani anashinda na nani anakaa katika nafasi yake ambao wao wenyewe wanaona ni vyema. Right now kwamba Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena ameweza kubwagwa chini katika tuzo hizo za BET Award na hakuweza kushinda tuzo hiyo ya BET Award baada ya kuweza kumuona Burna Boy kuibuka kidedea ama kuibuka mshindi wa tuzo ya Best International Act. Wengi tulikuwa tunafahamu kwamba ingeweza kuonyeshwa YouTube live wakati wanaweza kushiriki tuzo hizo ama kuweza kuchukua, na wengi tulikuwa macho kuweza kuangalia Tanzania yetu ikipeperushwa bendera, kwa sababu matumaini yetu ni kumuona Diamond Platnumz ameweza kushinda tuzo hiyo ya Best International Act, lakini haikuwa vile ambavyo tumefikiri. Mwisho wa siku Diamond Platnumz ameweza kubwagwa chini na kuto kushinda tuzo hiyo ya Best International Act. Lakini tulikaa macho kwa muda mrefu sana mpaka kuweza kuhakikisha tunzo hizo zinaweza kutolewa na kumuona msanii yoyote wa Kiafrika anaweza kushinda tuzo hiyo ya Best International Act, lakini imeenda kwa Burna Boy, msanii kutoka pale nchini Nigeria, ameweza kushinda tuzo hiyo ya Best International Act. E bwana, baada ya BET kuweza kumtangaza Burna Boy kama vile winner wa kipengele hicho cha Best International Act kuanzia usiku ule wa Burna Boy kuweza kutangazwa, kama unavyofahamu wa Tanzania wana wakauvamia ukurasa wa BET Awards na kuweza kutoa maneno mengi, ambako moja ya maneno hayo wengi ni kuweza kulalamika kwa kile ambacho kimefanyika kuhusiana na kuweza kushinda Burna Boy na sio Diamond.
Platnumz. Pengine tulikuwa tunatarajia kwamba Diamond angeweza kushinda kutokana na kile ambacho tumeweza kukifanya na kuweza kutoa mchango mkubwa kuhusiana na BET Award ambako wasanii wengi wakubwa walikuwepo pale kutoka nchi mbalimbali. Bwana, katika ukurasa wa BET Award Watanzania wengi wameweza kutoa yale ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Wengi wa komenti zao wamelalamika kwa kusema kwamba pengine huenda ikawa ni figisu figisu na kuto kushinda Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo, lakini kama tunavyofahamu kwamba BET Awards ni kampuni kubwa ambayo inashughulika na mambo ya tuzo kwa wale ambao wanafanya vizuri katika swala zima la mziki na vitu vingine kama hivyo, lakini pia nao wanakuwa na wajumbe wao. Zumuni la wajumbe hao ni kuweza kupiga kura nani anastahili kuweza kushinda, lakini pia na nani anastahili kuweza kukaa katika nafasi ambayo inamkizi aweze kukaa katika nafasi hiyo. Kama tunavyoona kwamba waliweza kutoa orodha ya wasanii wa East Africa hapa, Diamond Platnumz, Wizkid pamoja na Burna Boy, lakini Diamond Platnumz aliibuka kidedea kwa like nyingi sana na komenti nyingi sana, lakini tukajipa matumaini kwamba pengine angeweza kushinda katika tuzo za BET Award, lakini imekuwa tofauti. Bwana, nipite na komenti mbili tatu za Watanzania ambao wao wameweza kuonyesha hasira zao katika ukurasa wa BET Award, ambako nikija nikiangalia naona kwamba mashabiki wengi wamelalamika na kudai kwamba zile ni figisu figisu na vitu vingine kama hivyo kuweza kumpelekea Diamond Platnumz kuto kushinda na kuweza kumpa Burna Boy. Nikija nikaangalia komenti nyingi ya huyu mmoja kwanza hapa anasema matumaini yangu mpaka sasa hivi mshindi wa Best International Act ni Diamond Platnumz na si mtu mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika komenti yake. Lakini kuna mwingine hapa amesema BET Awards ninavyoona ni kikundi cha wahuni ambao wamekusanyika na wakiongozwa na Burna Boy kisha kuweza kumpa nafasi Burna Boy, nikiwa namaanisha ni machawa wa Burna Boy. Hivyo ndivyo ambavyo huyu ameweza kukomenti kuhusiana na kitu hiki. Lakini kuna mwingine hapa amesema binafsi yangu nimeumizwa sana BET, wameniudhi kwa hiki ambacho wamekiweza kukifanya. Kama mmekosa kazi basi fungeni kabisa huduma hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine amesema ameanza kwa kutukana kisha akasema nyie kwangu hamna thamani yoyote kwa sababu mnapendelea upande mmoja. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini pia kuna mwingine hapa chini amesema kwamba kama mkijua kwamba Diamond Platnumz ndio msanii ambaye alistahili kuweza kushinda Best International Act kwa mwaka huu na si Burna Boy. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment pale. Lakini pia kuna mwingine hapa anasema kwamba ingelikuwa ni mimi nisingekubali Burna Boy aweze kushinda tuzo hiyo ya Best International Act kwa sababu kwanza ni msanii ambaye amejawa na dharau. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika huyu mwana. Lakini kuna mwingine hapa chini ameweza kusema kwamba nasikitika sana kuona kwamba nyie hamkuweza kumchagua Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa na vigezo vyote vya kuweza kushinda tuzo hii ya BET Award. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine hapa nikiangalia komenti yake ameanza kwa kuandika kwa kilugha, kama kilugha sijajua ameandikaje, lakini mbele akaja akasema hamkutenda haki kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine hapa chini ameweka emoji za Tanzania, bendera ya Tanzania, kisha akasema kwamba Diamond Platnumz uko juu zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine hapa chini ameweza kusema BET wameweza kushindwa kuhimili mchezo huu kama ambavyo marefa wa Tanzania wanavyoshindwa kuhimili mchezo wa Simba na Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo huyu ameweza kuona ni sawa kucomment. Lakini pia kuna mwingine, nisome comment mbili za mwisho. Kuna mwingine hapa amesema kwamba binafsi yangu Diamond Platnumz mwaka unaofuata atakuja kushinda endapo tu BET wakaweza kujirekebisha. Hivyo ndivyo ambavyo Ameweza kucomment hapo chini. Lakini pia katika ukurasa huu huu wa BET Awards kuna mwingine hapa ameweza kupita na kuandika ujumbe mzito, akasema kwamba mimi niko nje ya Tanzania, lakini nilitamani kumwona Diamond Platnumz akiweza kushinda kwa sababu ana vigezo vyote vya kuweza kushinda BET Award, lakini kwa sababu ya wahusika wa BET Award kuto kuonyesha ungangali wao kwa hili, wameweza kumpa Burna Boy. Mungu anawaona. Hivyo ndivyo ambavyo wana wameweza kupita kuandika na komenti zao nyingi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Binafsi yangu mimi naweza nikasema kwamba Mungu ibariki Tanzania. Kwa msimu unaofuata pengine bahati ikawa ni ya kwetu tukaweza kuibuka kidedea.